Chaguzi zetu tulizokufanya ama mkusanyiko yoyote, polisi kuwapo ni kawaida, wanakuwapo kuhakikisha kuna usalama, lakini kwenye mchakato huu vyombo vya ulinzi na usalama viliandaliwa, waliambiwa mapema wajiandae kuzuia vurugu yote itakayotokea. Polisi waliambiwa wajiandae, na hata jeshi waliambiwa. Hii ina hatari kubwa sana. Mchakato wa uchaguzi imekuwa kama hali ya hatari, kama mnajiandaa, kuna hali ya hatari, unaandaa vyombo vya ulinzi na usalama. Vyombo vya ulinzi na usalama, ukichukua polisi. Kwanza nianze na jeshi. Ni muhimu tusiingize jeshi la wananchi katika mambo ya kisiasa. Ni muhimu sana. Jeshi letu tangu lianzishwe limefanya kazi nzuri sana, na naweza kusema kwa sasa hivi katika nchi yetu, kama kuna taasisi ambayo inafanya kazi kwa uaminifu kwa nchi hii, kwa uadilifu, kwa uzalendo, kwa nidhamu, ni Jeshi la Ulinzi. Ndiyo taasisi peke yake iliyobaki. Hawana kamba kule kwamba unakula kwa urefu wa kamba yako, hawana. Wenyewe wanafanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa uzalendo na kwa nidhamu. Na Watanzania tumekaa hivi tunaona amani hii, nadhani hatuelewi kazi kubwa iliyofanywa na jeshi letu. Tumepata uhuru tukaamua kusaidia nchi ambazo zilikuwa chini ya ukoloni. Ukichukua mpaka wetu kutoka Mozambiki, vita za Malawi, Zambia, kipindi kile ilikuwa ni mpaka wenye hatari, kwa sababu maadui wale walikuwa wanatufuatia. Mimi kwa uzoefu, mwaka 68 nilikwenda nikiwa mwanasheria, nilikwenda kuendesha kesi Mtwara. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda Mtwara. Sasa wakati nikiwa kule, nikapenda nitoke nione hali ya sehemu ile. Niliambiwa siwezi kutoka free kwa sababu eneo hilo lilikuwa ni eneo la hatari. Na wakati huo ndio Farm 17 pale Nachingwea natoa mafunzo ya kijeshi watu wa Mozambiki. Tulitoka hata kwenda Mikindani kwa kusindikizwa na jeshi. Wakati ule General Kimario akiwa bado captain ndiye alikuwa kule, anatuangalia anasema ni lazima tuhakikishe mnakokwenda kuna usalama. Nilikwenda Songea, nimetumwa niende Mbinga na Mbamba Bay. Nilisindikizwa na gari la jeshi kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa ni eneo la hatari, lakini jeshi letu likadhibiti, maadui hawakuweza kuingia. Unajua, tangu uhuru wa Kongo, Burundi, Rwanda kumekuwa na machafuko. Watu wananchi huko walikuwa wanakimbilia huku na wengine wanaingia na silaha, wanataka kupanga kuendeleza mapambano yao kutoka nchini kwetu. Jeshi letu lilidhibiti kabisa mikoa hiyo kuanzia Katavi, Kigoma, Kagera, kwa salama kabisa.
Mnajua chokochoko iliyotokea Uganda na mnajua kazi iliyofanya jeshi. Tulipoteza vijana wengi, wale wameapa kufia nchi na walifia nchi, wanafanya kazi nzuri. Sasa tusije tukawaingiza kwenye haya matatizo ya kisiasa, wananchi wakaanza kuona nao wanapendelea upande mmoja. Mimi ningeomba kabisa jeshi la ulinzi lisije likaingizwa kwenye mambo ya siasa, sio kazi yake. Kazi yake ni kulinda usalama wa nchi. Polisi ni chombo muhimu sana, ndicho kinalinda wananchi na mali zao, na kinatakiwa kifanye kazi na wananchi wote. Katika miaka michache iliyopita tumeliingiza jeshi la polisi katika siasa, linatoa matamko ya kisiasa, na hii italeta mgawanyiko. Wananchi watagawanyika. Kuna wale watakaoona jeshi la polisi ni adui. Tusifike hapo, tuliache jeshi la polisi lifanye kazi zake za kawaida. Na bahati nzuri, Rais aliona malalamiko ya wananchi, akaona wananchi wamepoteza imani, akaunda tume. Tume ikaleta mapendekezo mazuri sana na ikapendekeza jeshi la polisi liache lifanye kazi yake. Lakini sasa hivi tunaliingiza katika siasa, tunaliingiza katika siasa. Lakini mjue polisi wale ni raia wa kawaida. Ikifika kwenye mambo ya siasa, wana mawazo yao. Wakienda kupiga kura, kila mmoja ana penzi yake. Ukianza kuwaingiza humu mle mle, watagawanyika, na chombo kikubwa kama polisi kugawanyika kuna hatari. Na hili nalo nasema kwamba ni serikali ndiyo inaingiza polisi katika siasa, sio CCM. Wote mliona yaliyotokea Mbeya. Mmoja kati ya wale wa mwanzo waliozungumzia alikuwa katibu mkuu wa CCM. Hakutaka jeshi litumike vile, akasema wale waachiwe, tuwe na mazungumzo. Sasa nadhani tumefika mahali tutafute njia, tutafute njia, tusiendelee na utaratibu huu. Lakini ninavyoona, ukiona mjadala wote uliofanywa tangu 2019 mpaka sasa na imani iliyokuwapo kwamba uchaguzi wa mwaka huu hautafanana na ule wa 2019, lakini ukatokea matokeo yake ni vile vile. Uchaguzi wa mwaka kesho, kama tusipochukua hatua huko, utakuwa kama huu uliopita. Kwa nini? Tume itakayosimamia uchaguzi wa mwaka kesho ni ile ile iliyosimamia uchaguzi wa 2020. Maana sioni dalili, pamoja na sheria kupitishwa kwamba uwe na tume tofauti, sioni dalili kama tume hiyo itaanzishwa kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo ni tume hii itakayoendesha uchaguzi wa mwaka kesho. Watakaosimamia ni wale wale ambao wako chini ya TAMISEMI.